Assalamu alaikum, hi love you so. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kupika donut tamu sana kama mnavyoziona hapo laini. Yani hizi ni tamu na unaweza kufanya pia kwa biashara. Mkono kwa mkono zina faida sana. Chukua dishi lako, weka unga wa ngano, nimetumia yani vikombe vitatu vikubwa, sorry. Sukari weka vijiko vitatu na nusu ama vijiko vitatu kama nilivyoweka mimi. Changanya vizuri na kisha unga wako unauchuja. Ukiuchuja yani inakuwa vizuri zaidi. Sawa, weka chumvi kidogo, usiweke nyingi sana, yani pinch tu kwa ajili ya kuchanganya ile sukari kuwe na ladha fulani. Alafu weka kijiko kimoja kikubwa cha hamira kwenye hilo dishi ama kibakuli. Nimeweka hamira na warm water na kijisukari kidogo, nikachanganya, nikafinika, nikaacha iumuke, ndo nikamimina hapo kwa sababu ilikuwa siamini sana. Weka yai moja na vanilla. Vanilla unaweza kuweka nusu kijiko cha chai ama kijiko cha chai. Sawa, unaweza kuweka iliki pia. Changanya vizuri kama ninavyochanganya mimi, sorry. Alafu guys, alafu kama unaona maybe hupendi mayai usiweke, sawa? Haya, unga wako unafaa uchanganyikane vizuri kama hivyo, alafu tumia warm water kwa ajili ya kukanda. Hapa kwa kukanda ndio kila kitu. Make sure unakanda vizuri yani. Yaani ukitaka ilainike, fanya kama nilivyofanya mimi. Hakika utapata kila kitu sawa. Please go follow me on my Instagram na pia TikTok, najiita Dida Shapes Kitchen, kule na post mapishi kila siku. Kila siku. Sawa, baada ya mchanganyiko wako kuchanganyikana, weka 2 tablespoon margarine ama Prestige. Unaweza kutumia Blue Band, but I can recommend Prestige. Sawa, ama butter pia si mbaya. Kama hauna zote hizo, tumia tu mafuta ya kawaida ya kupikia. Weka vijiko viwili vikubwa, kanda mchanganyiko wako. Yaani kanda unga mpaka uone umechanganyikana. Na pia kuna mahali niliona watu wengine wanapiga unga, so nikasema na mimi acha nijaribu. Dears, niliupiga unga ukalainika wenyewe wenyewe. Sasa tatizo huo unatumia kibao alafu huo umeketi chini ndio kizaazaa. Sawa, I hope taangalia video mpaka mwisho ndio uweze kujifunza. Ukiwa na haraka kama kawaida, utakuja hapo chini utaniuliza umekandaje ama umefanya nini ama umefanya nini. Make sure unaangalia video mpaka mwisho. Sasa hapa ndio pale nikawa nawaambia utapiga unga wako hivyo mpaka uone umeanza kuvutana. Ukianza kuvutana tu, hiyo ni dalili ya kuwa unga wako uko tayari. Kama mnavyoona hapo, unga wetu uko tayari. Ukiuvuta unafaa ufanyike kama hivi. Si ni sawa? Ukiwa kama hivyo basi unaweza kufunga funga vizuri, alafu ukaweka kwenye dishi lako ukasubiri uumuke. Sasa tip ambayo nataka kuwapatia hapa. Kuna watu huwa hawapendi yani donasi kwa sababu wanasema zina kazi nyingi. Zile donasi zile za Kiswahili zina kazi nyingi, lakini hizi hazina kazi. Maanake zikifura unapika unakula. Sawa. Kama unataka kufanya za biashara, make sure unanunua kama kilo moja, unafanya alafu unaangalia zinatoka ngapi. Ukijua tu kilo moja zinatoka ngapi, utapiga hesabu. Unaweza kuuza moja 20, moja unaweza kuuza 30, 40, yategemea uko wapi, maanake mafuta yamepanda. Sawa, uzuri haitaki sukari nyingi. Kama mnavyoona hapo, unga wetu uliumuka vizuri, utauchanganya ili kutoa upepo, alafu anza kwa kusukuma. Hapa ndio kwenye kizaazaa kingine. Si lazima ukuwe na donut cutter, unaweza tu kutumia glass ya kawaida, lakini glass yako iwe ni ya kipimo. Kama ni za biashara, basi hakikisha glasi yako inakuwa ya kipimo, na kama ni za nyumbani bado ikuwe glass nzuri, yani isiwe lile glasi likubwa, zitakuwa kubwa na hazitaiva ndani. Na katika kusukuma hakikisha haikui nene sana na wala haiwi nyembamba sana, manake ikiwa nene sana haitaiva ndani na tutataka iive. Sawa. Kama una swali lolote utaniandikia hapo chini kwenye comment section, nitaweza kukujibu.
Ooh, man. Sport check. Think I took by fair. No, I guess I go my bed. Body on check, check, check. I thought I don't want you to pepper them. I tie to my two.
Hapa sasa utaendelea kwa kufanya kama hivyo. Make sure unatumia nguvu zako zote ndio hiyo shape iweze kutoka vizuri. Usitoe yani isishindikane kutoka. Kiswahili kigumu sana. Alafu make sure uko na kijidude cha kudungia hapo katikati. Pia nimetumia baking paper na leo nitaonyesha baking paper nimetumia kwa ajili gani. Yaani nimetaka hiyo shape itoke tu vizuri. So nikasema acha nitumie baking paper. Sasa mimi nimetumia kifuniko changu tu hicho cha sanitizer, nimekiosha vizuri. Unaweza kutumia cha vanilla ama cha chupa ya flavor yoyote ile. Sawa. Fanya shape hivyo, alafu make sure unafungua fungua kama hivyo ndio isiwe yani imebana sana. Alafu pia angalia unene wa donasi yangu, yani unene uko vizuri. Sawa, utaweka hapo, alafu utafata hatua zingine zote. Nimesema kama una swali please niandikie hapo chini. Yani nimeifanya kwa umakini kwa sababu juzi mumeniingililia sana. Nimesema Hadija unazungumza haraka haraka. Okay, kuna time nazungumza slow, watu wanasema unazungumza slow, go straight to the point. Nikiongea pole, oh, binadamu jamani. Naomba munivumilie, sawa, kila mtu ana mapungufu yake. Utakata hivyo alafu weke kando, hakikisha unazifunika mpaka ziomuke. Yani unaweza kuziacha like 30 minutes ama 20 minutes, inategemea sehemu gani uliopo. Kama mnavyoona ziko tayari kwa ajili ya kuchomwa hizi. Bandika mafuta yako, hakikisha yamepata moto, yasiwe makali sana. Sasa weka, unaona donasi zako yani haziharibiki haribiki yani. Unaweza kuitumbukiza na hicho kijikaratasi chake hapo ndani, lakini ukiweka kama hivyo ni bora. Alafu hakikisha karatasi yako umenyunyizia unga, pia kwa makini usiziweke nyingi sana, maana ukiweka nyingi sana basi zitakuwa kama hizo zangu, ilibidi moja niitoe. Yani hii recipe ni mara yangu ya kwanza kuifanya, sijawahi kufanya kabisa. Nimesema wacha nijaribu. Sijui kwa nini nimekuwa na uzito nayo, lakini Allah karim. Wakati mzuri ni ule wa Mungu ambao amekujalia kufanya kitu, huo ndio wakati mzuri. Unaweza kusema nitafanya nitafanya na usifanye kabisa. Geuza geuza, hakikisha unageuza na kijiti ama na kijiko ili usiharibu shape. Kama mnavyoziona hapo zina rangi nzuri, na usiziache zikuwe dark sana, zitoe zikiwa ziko kama hivi, zinavutia. Nimesema ukitaka kwa biashara hizi vitu ni vizuri sana. Hizi snacks ni nzuri na zinaenda. Unaweza kuamua ukapaka chocolate juu wewe mwenyewe kama unajua, lakini kama haujui fanya tu kama Hadija hapa. Zikiwa moto hakikisha unapaka sukari. Hii sukari sijaisaga, lakini ukiwa na ile ndogo ndogo inaitwa granulated sugar. Ama hii bado unaweza kuisaga mara moja ile mgurumo wa kwanza ukazima. Sawa, zipake sukari zikiwa moto ndo sukari itaingia vizuri ama itashika. Alafu unaweza kuziserve zikiwa hivyo hivyo pia, utaziserve na coffee na chai ya maziwa, lakini naona best ingekuwa chai ya rangi kwa sababu zenyewe tayari zina maziwa. So chai ya rangi itatendea haki. Kama mnavyoona ni shape haijaharibika sana kama vile ungeshikashika na mikono. Wallahi nzuri sana. Alafu sasa usiskip hii video, angalia tu ndani zitakavyokuwa. Yani laini sana. Nawapenda sana, na please kama haja subscribe kwa hii channel yangu na kuomba subscribe. Pia unifollow kule TikTok na Instagram najiita Dida Shapes Kitchen, na pia asanteni sana kule tumeweza kufika 50K followers. Nawapenda kwa ajili ya Allah. Muwe na siku njema.